Kocha mkuu Steve Barker ambaye ni kocha wa wekundu wa Msimbazi amemaliza utata leo hii akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na maneno ambayo yamekuwa yakizuka kuhusiana na Elie Mpanzu. Sasa kocha Steve Barker leo hii amemaliza utata. Je, unataka ujue ni utata gani na nini amekisema Steve Barker? Endelea kutufuatilia na kukaa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Na nirudi kwako wewe, kama ni mara yako ya kwanza unatuangalia na ni mgeni, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani hivi ndo vitu ambavyo tunavileta hapa Tubone Media kuhusiana na michezo. So ukisubscribe utakuwa umejiunga kwenye familia hii ya michezo. So we kama mwana michezo, we kama mpenda burudani, utaenjoy kusubscribe chaneli hii. So hakikisha umesubscribe ili usipitwe na update kali kutoka kwetu. Sasa kupitia chanzo cha habari, kocha mkuu wa Simba Sport Club, wakati mashabiki wa Simba wakionyesha wasiwasi kuhusiana na kiwango cha kiungo mshambuliaji Elie Mpanzu, kocha Steve Barker amemaliza utata huo akithibitisha kuwa Mpanzu yupo vizuri na hana tatizo lolote la kiufundi. Barker amesema Mpanzu ni mchezaji muhimu sana katika utekelezaji wa falsafa ya timu, akisaidia hasa pale Simba inapopoteza mpira. Ana juhudi kubwa uwanjani, anatupa nafasi ya kufunga na kuandaa mashambulizi, ingawa si lazima afunge au kuasisti kila mechi. Barker aliongea hivyo, na hayo ndiyo maneno ya Steve Barker. Pia kocha pia amewashauri mashabiki kumpa nguvu, wakisema ukame wa mabao ni jambo la kawaida kwa wachezaji wakubwa. Mpanzu alifunga bao la mwisho Januari 18, 2026 dhidi ya Mtibwa Sugar na ndiye miongoni mwa wachezaji wenye asisti nyingi kwenye timu. Mashabiki watulie, Simba FC bado ina mechi nyingi sana na Mpanzu anawapa furaha uwanjani. Na hayo ndiyo maneno ya Steve Barker kuelekea kwa kiungo mshambuliaji Elie Mpanzu, kwani saizi hapa kumekuwa na sakata, mashabiki wa Simba Sport Club wakihoji kiwango cha Elie Mpanzu kuporomoka, kwani alianza vizuri, lakini saizi amekuwa atoi assist wala afunge. Lakini Steve Barker amesema kuwa Mpanzu ni mchezaji muhimu sana katika utekelezaji wa falsafa ya timu na hasa akisaidia timu inapopoteza mpira na anaisaidia timu kwenye kushambulia, na amezungumza kwamba ukame wa magoli ni kawaida sana kwa wachezaji wakubwa, na goli la mwisho Mpanzu alifunga Januari 10, Januari 18, 2026 dhidi ya Mtibwa Sugar, na hivyo basi amesema waendelee kumpa moyo kijana wao Elie Mpanzu, kwani Simba bado ana safari ndefu na bado ana mechi nyingi sana. Hivyo basi waendelee kumpa moyo na wasimvunje moyo, kwa maana bado mambo mazuri yanakuja. Hayo ndo maneno ya Steve Barker. Sasa tunarudi kwako wewe mpenzi wa Simba, wewe mpenzi mwanamichezo, unazungumziaje? Je, kiwango cha Elie Mpanzu kweli anahitajika kupewa muda zaidi au kiwango kimeshuka? Tukutane kwenye comment hapo, nitasoma kila comment. Hakikisha umesubscribe. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.